Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadhiha. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika makawanda haya ya kheri, akatukusanye tena katika viwanja vya peponi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithuna al-yawm nantaqilu ma'a hadaratikum ila Sayyida Khawlatu binti Thalaba. Masimulizi yetu ya leo twendeni mpaka kwa Khawla binti Thalaba. Anataka kutusimulia jambo kubwa Khawlatu bintu Thalaba, jambo ambalo aliwahi kumsimulia na kumhadithia Abdullah ibn Salam. Anamwambia, kana Ausun shaykhan kabira, alikuwa Aus ibn Samit ni mtu mzima sana, na Aus ibn Samit ni mume wa Khawlatu bintu Thalaba. Kwa Khawla yeye ndo msimuliaji, anasimulia habari za mume wake. Anasema waqad saa khuluquhu, na Aus tabia zake ziliponyoka, alikosa adabu kuna kipindi fulani, na inatokea waman nu'ammirhu nunaqishu fil khalq, mtu akipewa umri huwa anapunguzwa, anapunguziwa maumbile. Kuna kitu katika mwili wake kitapungua tu. Kuna watu wengine watu wazima, lakini unakuta wana tabia kama za kitoto. Kuna watu wengine watu wazima, lakini unakuta anavyotembea ana scroll, anatembea kwa kutambaa. Kuna mtu mwingine mtu mzima, lakini yani ukiwa mtu mzima kuna shani ya mapungufu ya kimwiliwili yatatokea. Basi anasema kumzungumza mume wake, wakana shaykhan kabira, alikuwa ni mtu mzima sana. Waqad saa khuluquhu, na tabia zake zilitoka, ziliponyoka, zilikuwa mbaya. Anasema dakhala alayya dhata yaumi, siku moja aliwahi kunijia mume wangu, niko ndani, wa kuntu fi hidnati salah, nilikuwa najiandaa kusali. Alipofika akaniambia, taali ya zawjati ala firashi, mke wangu njoo kitandani. Mke kwa kuwa yupo kwenye maandalizi ya swala akamwambia mume wake, intadhir hatta uaddiya haqqullah, subiri mpaka nimalize kusali. Jambo hili likamghadhibisha sana Aus ibn Samit. Akamwambia, in lam taf'ali ma amartuki anti alayya kadhahri ummi, kama hili nililokuamuru hukulifanya wewe nitakuona kama mama yangu mzazi tu. Wewe na mama yangu mzazi mpo sawa. Kwa kuwa mwanamke alikuwa yupo katika kitendo cha kufanya ibada faridha, haki ya Mwenyezi Mungu, basi mwanamke akaamua kurakiz katika lile. Kuna muda lazima mume awe macho kuangalia mke wake kuna kitu gani kimemshughulisha pale endapo atamhitaji. Isiwe tu mukthiru laana, ikawa ni mwingi wa kutoa laana tu, ikawa ni mwingi wewe wa kutupa talaka, ikawa ni mwingi wa kusema maneno machafu machafu ambayo mengine yanaweza kukuingiza katika hatari. Mwangalie, mpe udhuru mke wako anafanya nini pale unapomhitaji, lakini ukamwona amebanika, amezuilika, manaaha shay, kuna kitu kimemzuia, basi intadhir hatta tantahi ilayhi, msubirie mpaka amalize. Akimaliza atakuja. Mtume anasema mwanamke la tuaddi haqqa zawjiha, la tuaddi haqqa Allah hatta tuaddi haqqa zawjiha, mwanamke hataweza kuzitimiza haki za Mwenyezi Mungu mpaka zitimize haki za mume wake.
Lakini katika mambo ya faridha, mambo ya kiibada za faradhi, anawajibika mwanamke kutekeleza haki ya Allah kabla haki ya mume. Lakini mambo mengine ambayo yameegemea zaidi katika sunna na wafilat, basi huku lazima umtizame zaidi mume wako nini anataka, uende ukakidhi kile, kwa sababu kukidhi kitendo cha mume ni bora zaidi kuliko kulifanya jambo la kheri aina yoyote. Na ndio maana si sheria mwanamke kusimama usiku kutaka kufanya ibada mpaka muombe mume wake ruhusa, wala sio adabu kwa mwanamke kufunga ibada yoyote katika saumu za nafilat za sunna isipokuwa kuchukua idhini kutoka kwa mume wake. Wala si sheria mwanamke kutoa kitu chochote katika nyumba yake kumpa mtu mwingine ila amepata ruhusa kutoka kwa mume wake, kwamba mume anakuwa wa mwanzo. Na ndio maana Mtume akasema, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahadan la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min 'idami haqqiha. Anasema kama ningelipata mimi ruhusa na amri ya kuweza kumwamuru mtu mwingine kumsujudia mtu mwingine, basi ningemwambia mwanamke amsujudie mume wake kwa sababu ya wingi wa haki ambazo mume anazo dhidi ya mke wake. Tena hii Mtume anasema wala yu'minu wala tadhuqu dhaqawata al-imana, wala hatuipata ile dhaqwa ya imani hasa mwanamke hata tuaddi haqa zawjiha, mpaka azitimize hizo haki za mume wake. Ile imani mwanamke hatuipata vizuri mpaka zile haki za mume wake azitimize vizuri. Walau saalaha wa hiya ala katabi dhahrin, hata kama mume atakuja, mke anajiandaa kwa ajili ya kupika au yuko kwenye chungu anataka kupika, lakini mume akamhitaji mke wake, shusha chungu, mfuate mume wako, kamsikilize nini anataka kusema. Kwa hiyo ridha Allah fi ridha zawj, mwanamke yote atambue kwamba radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za mume wake. Kadri anapomridhisha mume wake ndivyo anamridhisha Mwenyezi Mungu katika kiwango kikubwa. Na wanawake hawa siku ya Kiyama watakuwa wana daraja za pepo, wataingizwa katika pepo watakavyotaka wao, watakapotaka wao. Na ndio maana Mtume aliwahi kumhadharisha binti mmoja katika mabinti wa Kiislamu, akamwambia rudi kwa mume wako, fa innahu jannatuki wa naruki, mume wako ni pepo yako na mume wako ni moto wako. Kwa hiyo kaa naye vizuri, ujichunge usije ukaupata moto, uipate kutoka kwake pepo. Ndio akasema ayyuma almar'a, mwanamke yoyote yule, sallat faradaha wa samat shahraha wa ta'at ba'laha wa hassanat farjaha qila laha udkhuli min ayi abwabi aljannati thamaniyati shi't. Mtume aliwahi kusema mwanamke yoyote yule atakaposwali sala ya faradhi na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaustiri utupu wake, akamtii na mume wake, huyu mwanamke ataambiwa aingie katika milango 8 ya peponi, mlango wowote atakaoutaka yeye. Sasa lakini mwanamume anatakiwa aangalie mke wangu yuko katika jambo gani, kitu gani anatenda, ili aweze kumpa udhuru. Kusubiria itakuwa ni bora zaidi ikiwa mke wake yupo katika jambo la kiibada na la faridha. Basi Aus ibn Samit alimwambia mke wake, anti alayya kadhahri ummi, wewe na mama na kuoneni sasa sawa sawa tu. Wadhahaba, akatoka. Thumma jalasa ala nadi qaumihi sa'atan, akatoka huko na hasira zake, ameenda kukaa kwenye watu huko mpaka hasira zake zikamaliza. Baada ya kumaliza hasira zake akarudi. Baada ya kurudi kwa mke wake sasa ndo anamtaka mke. Hasira kitu kibaya sana. Anarudi kwa mke wake, anamwambia mke wake sasa, haya nakuhitaji mke wangu, njoo, ushamaliza kusali. Laqad nahaiti an tuaddi haqqullah, umemaliza kumaliza haki za Mwenyezi Mungu, sasa njoo ukamilishe haki yangu. Khawlatu bintu Thalaba akamwambia, la tadnu minni laqad qulta ma qult, usinisogelee, ulichosema unakijua vizuri tu, ulichokisema unakifahamu Aus. Hatta yahkuma Allahu wa rasulahu fi hadha al-amr, mpaka Mwenyezi Mungu na mtume wake katika hili jambo wa hukumu, tujue kama sisi ni wanandoa au tushaitoka ndoa kwa kile ulichokisema. Aus ibn Samit akamwambia hapana, pale mimi nimesema nina hasira tu. Bibi Khawla anasema fawathabani, anataka kunibaka, faghalabtuhu bima taghlibu an-nisa shaykhu dhaif, anasema nikamshinda nguvu kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, kwa hiyo nikamwangusha mbali.
Anasema mbio nikatoka nikaelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikampa habari ya kitendo alichokifanya Aus ibn Samit. Hasira ni kitu kibaya sana. Mtume anatuambia la taghadabu wala tabaghadu wala tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana, msihusudiane, msikasirike, tusipende tabia ya kuchukia chukia mambo. Mtume anasema idha ghadiba ar-rajul wa huwa qa'imun falyajlis, mtu akiwa na hasira amesimama kae kitako. Wa in dhahaba anhu wa illa falyattaji, zikiondoka hewa Allah hazikuondoka, lale kabisa, hasira zisipate kufanya kazi. Mahma ghadibta la tattakhidh qararat, vyovyote utakapokasirika usichukue hatua. Mtume anatuambia innal ghadhaba min ash-shaytan wa inna ash-shaytana khuliqa min an-nar wa innama tudfi'u an-nara bil-ma'a fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda. Hakika ya hasira zinatokana na shaitani, na shaitani ameumbwa kutokamana na moto, basi moto huzimwa na maji. Mtu akikasirika aende akatie udhu. Ukijiona umekasirika akachukue maji, tia udhu, ili mradi zile hasira zako usizifanyie kazi. Na Mtume anasema man kadhima alghaidha wa huwa qadirun ala an yanqadha, mwenye kudhibiti hasira ilhali ana uwezo wa kuzitumia zile hasira zake, yudaa yauma alqiyama, mtu huyu siku ya kiyama ataitwa amama khalaiq, anasema amama ruus alkhalaiq, ataitwa mbele ya viumbe wote, ataambiwa ikhtar min huri al'ina ma tasha, chagua hurlaini yoyote unemtaka. Kwa sababu gani? Kwa kile ulichokivumilia wakati wa hasira, kwa kile ulichokisubiria wakati una jazba, ghadhab zimekupanda, lakini ukaona usifanye chochote, ukaacha, ukasamehe. Mwenyezi Mungu watu anawapenda sana. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaydha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anatuambia katika Qur'ani suratu Ali Imran, tafuteni msamaha wa Allah, tena nendeni mbio kwa hilo, mtapata pepo yake Allah, mfano wake ni mbingu na ardhi kwa ukubwa. Hiyo pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Wacha Mungu wana sifa kama zifuatazo: wanatoa mali zao wa hali ya wepesi, wanatoa mali zao wakati wa hali ya uzito, na wanadhibiti hasira na wanasamehe watu. Allah hawa watu ndio anawapenda. Sasa hasira ni kitu kibaya, kinaweza kikavunja kila kitu. Inavunja nyumba, hasira inavunja urafiki, hasira inavunja maduka, hasira zinavunja biashara, hasira zinavunja watu, hasira zinavunja ofisi, hasira zinavunja kampuni. Hasira, yani hasira ni kitu kibaya sana kutumika. Zinapokujia basi jaribu kuzipambanua hasira zile, usije ukatumia mahala ambapo utakuja kujuta baada ya hasira kuondoka, kwa sababu si kitu kinachokaa. Basi Bibi Khawla akakimbia kwa Mtume. Akifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona Mtume. Mtume anamuuliza, malladhi jaa biki huna, kipi kimekuleta mbio hivyo? Bibi Khawla anasema, ya Rasulullah, inna Ausa qad saa khuluqa, Ausi tabia zake zimekuwa mbaya sana. Mke anamshtaki mume wake, na inatokezea wakati mwingine mwanamke anashtaki habari za mume wake kutokamana na utovu wa nidhamu wa mume, kutokamana na utovu wa adabu wa mume, kutokamana na kupungua kwa heshima ya mume dhidi ya mke wake. Ndio maana wanawake wengine wanashindwa sasa ile kuvumilia, inabidi habari wazipeleke mahala kutafuta msaada. Huenda wale waume wakisemeshwa na hili na lile, huenda wakarudi katika hali ya usawa, na huenda mume ilikuwa si kawaida yake hapo kabla. Sasa Mtume anamwambia, vipi tena uko nyumbani, kushatokea nini? Anamwambia, Aus leo dhaharani bi ummi, amenifananiza mimi na mama yake. Mtume anamwambia, dhahartaki bi ummi, yani dhahartiki bi ummi, dhaharaki bi ummi, amekufananiza na mama yake. Dhaharaki bi ummi, yani amekufananiza na mama. Naam ya Rasulullah. Subhanallah. Mtume anamwambia, inni la ara illa waqad tuliqat alai, basi ninaloliona mimi umeachika tayari Khawla. Sema la ya Rasulullah, laqad akala shababi, mimi Aus amekula ujana wangu, wanathartu lahu batni, tumbo langu nimemjazia watoto wake, leo ananifananiza na mama yake. Ya Rasulullah, unaniambia nimeachika tayari? Sema naam. Na ilikuwa ndo talaqatul jahiliya hapo kabla ya kuwepo kwa talaka ya hapa.
Ya kufananiza mtu mke na mamake, mtu anafananiza mke na mamake, wakati ule wa ujahilia ilikuwa ndo talaka. Mtu anamwambia tu mke wake nimekuona kama mama yangu sasa hivi, ilikuwa ndo talaka. Lakini Uislamu ukafanya renovation talaka hii. Basi Bibi Khawla anaambiwa na Mtume, inni la ara illa qad tuliqat alai, mimi ninachokiona umeachika, hata kuwe kuna jambo gani. Bibi Khawla akazidi kushtaki habari ile mpaka alipomwona Mtume hawezi kulitatua hili. Bibi Khawla akamwambia Mola wake, inni ashku ilaika ya Rabb, ya Rabbi, jambo hili ninalileta kwako, nashtaki kwa wewe Mwenyezi Mungu, hebu nihukumie. Mama Aisha anatusimulia, anasema fataghasha ma kana yataghashahu nabii Muhammad, Mtume akampata yale ambayo yanampata kipindi anapokea wahi. Ghafla anapata uelewa, anapata uweledi, anakaa vizuri. Mtume amekuja na aya za Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innahu huwas samiul basir. Inna Allaha huwas samiul basir. Amesikia Mwenyezi Mungu kauli ya yule mwanamke ambaye Khawla bintu Thalaba huyo anatajwa hapa, allati tujadiluka fi zawjiha, anajadiliana na wewe dhidi ya mume wake. Aliposhindwa kwa kwe Muhammad, watashtaki ila Allah, kashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu yasma'u tahawur, Mwenyezi Mungu kasikia kile mlichokuwa mnajadili, Allah anasikia. Bibi Aisha anasema nilikuwa karibu ya Mtume sana, sikusikia kilichojadiliwa baina ya Khawla pamoja na Mtume, lakini Allah kasikia min fawqi sab'i samawati tibaqa innahu huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu anasikia na anaona. Allah kampa jawabu, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Wale ambao watawafananiza wake zao na mama zao, hawafanani wake zao na mama zao. Mama zao ni wale waliowazaa tu, na kwa hakika wamekuwa wanasema maneno machafu na mabaya kwa Mwenyezi Mungu, lakini Allah anasamehe. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu, na wale ambao wanawafananiza wake zao na mama zao kisha wakarudi nyuma kwa kile walichokisema. Fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, akawa anahitaji bado kuendelea kuwa na mkewe, basi kwanza amwache mtumwa huru kabla ya kumgusa mke wake. Dhalikum tu'aduna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Hii munapewa onyo nyinyi na Mwenyezi Mungu, kila mnalolifanya ana taarifa nalo, analijua. Akasema tena, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa, na atakayeshindwa kwa hili basi afunge miezi miwili. Yani atakayeshindwa kwa kutoa mtumwa huru afunge miezi miwili mfululizo. Hii miezi miwili atakayofunga, yani siku 60, iwe ndani yake hajawahi yani asimuingilie mkewe ndani ya hiyo miezi miwili mpaka imalizike miezi miwili. Tena miezi miwili mutawaliat, sio unafunga leo kesho unaacha, unafunga leo kesho unaacha, la, iwe ni siku zote uko katika ibada ya saum, unafunga wewe min qabli an yatamassa. Na ikitokezea nyudhuru umeacha leo tu, kesho unakuja kuanza tena nambari moja. Hii haina excuse. Faman lam yajid faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina, yule atakayeshindwa hili haliwezi, alishe maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli, hii itakuwa imani yenu kwa Allah na mtume wake imerudi. Wa tilka hududullah, na hizi ndo tayari zishahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Basi mtume akamwambia Khawla amwite mume wake Aus. Aus akaitwa, akaja mnyonge mbele ya mtume.
Au si ulimfananiza mkeo na mama yako? Ni kweli Rasulullah. Kwa nini? Naona tutakuwa nimeponyokwa tabia. Basi hapa kuna hukumu ya kukufanya uendelee kuwa na mkeo. Mkeo kakutetea sana huyu. Ni zipi hukumu zangu? Fatahriru raqaba, acha mtumwa huru. Akamwambia ya Rasulullah, ma indi a'taqau, sina mimi wa kumwacha huru, sina mtumwa. Ma indi man a'taqi, sina mimi wa kumwacha huru. Mtume akamwambia basi fa alaika an tasuma 60 ayyam, basi unatakiwa ufunge siku 60. Akamwambia Rasulullah, inni la a'jizu ramadhana, mimi Ramadhani siwezi. Fa kaifa hadha, vipi itakuwa hivi kufunga siku 60? Mtume akamwambia basi fa alaika an tut'ima 60 miskina, basi nenda kawalishe maskini 60. Akamwambia Rasulullah, ma wujida li ahli Madina afqara minni, hakupatikanwa mtu Madina fukara kuniliko mimi, nitamlisha maskini gani? Basi Mtume akamwambia khudh hadhihi jarabatun min at-tamr, chukua ili kasha la tende, fatusaddiqha, nenda kalitoe sadaqa. Akamwambia Rasulullah, hadhihi li wa li ahli baiti, naona sadaqa hii itaanza nyumbani kwangu, ni kwa ajili yangu na kwa ajili ya mke wangu. Fatabassama Rasulullahi hatta badaa nawajidha, Mtume alicheka mpaka gego lake la nyuma likaonekana. Akamwambia basi nendeni. Hii kwao tu ilipita, lakini yeyote atakayeingia katika makosa ya kumfananiza mkewe na mama yake mzazi, hukumu yake itakayompata aache mtumwa huru. Na sasa hivi watumwa hamna tena. Kwa hiyo kuna mambo mawili tu yalobakia: ulishe maskini 60 au ufunge miezi miwili mfululizo. Hakuna njia nyingine ya nyuma yake. Hutakiwi kumfananiza mke na mama. Sura yako imefanana na mama? La, usimfananize na mama yako. Mama yako ni mama yako na mke wako ni mke wako. Nywele nzuri kama za mama? Hapana, hapana. Mwache mke wako awe mke wako na mama, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvifanya kwa mama yako, kwa mke wako unaweza kuvifanya. Sasa vipi ukikompea? Vipi ukivifananiza? Itakuwa ni mithili ya kuwa unamwingilia mama yako mzazi, na itakuwa ni dhambi ya kiasi gani hii? Allah tusallim salama. Leo habari yetu ilikuwa inazungumzia Khawlatu bintu Thaalaba na maisha ya mume wake. Haya maisha ni makubwa na ni maisha ambayo yanakusanya vitu vingi. Lazima mwanandoa au wanandoa wawe makini katika kuchunga nidhamu yao ya ndoa na ndimi zao pale ambapo watakuwa wanazungumza. Idha ghadiba az-zawju faltaskutu az-zawja wa idha ghadibat az-zawja falyaskutu az-zawj lianna al-ghadaba ala al-ghadabi jahimun la yutaq. Ukiwa umekasirika mwanamme, basi yule mke wako ajishushe, ashuke matawi ya chini, yeye asikasirike. Na akikasirika mke wako, wewe mume usikasirike, kwa sababu hasira juu ya hasira ni unatengeneza moto wa jahannam, hamtaweza kuzima. Akiwa mmoja moto, mwingine awe baridi. Saidna Umar anasema maneno hayo. Familia, maisha ya ndoa yanahitaji kama mmoja atakuwa ni moto, basi mmoja ni baridi, mtafika mbali. Wanachuoni wanasema ya kwamba ukiona ndoa imedumu sana, basi ujue mmoja kati yao kakubali kuburuzwa, vile atakavyo mwenziwe ndo anakwenda. Ndio maana wakafika mbali kule wanapotaka. Lakini kila mmoja ana ubabe, basi mtakuwa hamfiki pale mnapopataka. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.